Hello, mambo vipi ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki? Mi naitwa Ravoxi, utakuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa hiki kipindi. Kipindi hiki kinajihusisha na mambo ya story, yani ni story za kweli ambazo mtu anapitia kwenye maisha yake, kwenye haso za maisha yake, na ukisikiliza mwanzo hadi mwisho au ukiwa mfuatiliaji wa kipindi hiki, mi naamini kabisa kuna kitu utajifunza, na kwa sababu hii mikasa ni ya kweli, sio kwamba ni stori za kutunga, yani ni stori ambazo zinamtokea mtu kweli. Leo kwenye stori nipo na Shija Amos alimaarufu kama Fongo Msela, ya watu wanamfahamu kama hivyo Fongo Msela. Leo nipo naye hapa studio. Ataanza ataelezea maisha yake ya nyuma mpaka hapa alipofikia. Kwa kweli ni mikasa mizito ambayo kaipitia Bwana Shija Amos, na leo niko naye hapa kwa ajili ya yani ameweka wazi ili uweze kujifunza na kuelewa katika maisha kuna vitu gani vinatakiwa, kitu gani, vitu gani havitakiwi. Fongo, inakuwaje?
Poa tu.
Kwema?
Kwema kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Au vipi?
Yeah.
Nadhani ni kwa mara ya kwanza kufika kwenye studio hizi, unajisikiaje?
Najisikia amani kabisa kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa napenda pia kwamba nije nifike studio hapa nielezee kidogo story yangu ya maisha ambayo nimepitia, watu wapate kujifunza.
Au sio?
Yeah.
Sawa, basi tunaenda moja kwa moja kwenye kipindi. Utaanza na historia ya mwanzo kabisa mpaka tutakapofikia. Karibu.
Asante sana. Asante sana. Mimi stori yangu ya maisha kweli inahuzunisha sana, na kwa watu wengine wanaweza kufikiria kama masiara, lakini ni kitu ambacho nimekipitia kweli kwenye maisha. Mimi nilikuwa kijana mtukutu sana ambao nilikuwa siambiliki. Sometimes hata shuleni nilikuwa mtoro sana. Mara kwa mara sama zilikuwa zinaletwa nyumbani kwa wazazi wangu kwa sababu siendi shuleni, sifiki shuleni. Lakini mara kwa mara nilikuwa nikifanya makosa pale nyumbani na naogopa kwamba nitachapwa huenda usiku. Kwa mfano nimefanya kosa labda mchana, naogopa kwamba ikifika usiku nitachapwa. Kwa hiyo naamua kutoroka. Na nikishaamua kutoroka naingia mtaani. Nikishaingia mtaani, kama unavyojua kula kwa mtaani penyewe ni shida, kupata hela mtaani ni shida. Kwa hiyo nilikuwa najishughulisha na kazi ambazo si official sana kwa mtu wa kawaida. Kwa mfano kuokota mavyuma, ukapime makopo. Lakini yote tisa kumi, wazazi wangu walikuwa wakinitafuta na wakinitafuta wakinipata, narudi nyumbani, kunakuwa hakuna ubaya wowote. Lakini kuna makundi, unajua makundi ni mabaya sana. Ukimwona hata mtoto wako na anajiingiza kwenye makundi kidogo, unaweza kumkanya ili mambo yasiwe mengi zaidi. Mimi nilijiingiza kwenye makundi, na makundi niliyojiingiza ni ya vijana ambao walikuwa wameharibika mtaani, yani walikuwa washikiki, yani majizi naweza nikasema hivyo. Siku moja nilishawishiwa na vijana wenzangu kwamba tutoroke tukatafute kazi za kufanya, na kipindi hicho mimi nilikuwa bado nasoma, lakini kutokana na makundi kama nilivyoelezea awali hapo, nikawa nimeshawishika. Tukatoroka zetu tukaenda zetu Geita. Tulipofika Geita tukaanza kutafuta kazi. Katika kutafuta kazi, wenzangu wakawa wamepata kazi ambazo za kuuza karanga, lakini mimi nakumbuka pia na mimi nilipata bosi mmoja akaniajiri katika kazi ya kuuza karanga. Nakumbuka nilianza kuuza karanga kwa yule bosi kama siku mbili tatu hivi. Dakika ya mwisho nikaona kama sielewi hivi jinsi uuzaji wa zile karanga, nikaona kama kazi kwangu, kwa sababu kile kitu nilikuwa sijakizoea kwenye maisha yangu. Ikabidi niachane na ile kazi. Kwenye kuachana na ile kazi sikuwa na sehemu ya kulala. Ikabidi sasa nilikuwa na kipesa kidogo kama shilingi 2000 hivi. Kile kipesa kikanisaidia kunifikisha Katoro. Nilipofika Katoro ikabidi sasa nitafute kazi. Katika kutafuta zangu kazi nikawa nimepata vijana, nikawaelezea kwamba mimi ni mgeni. Wakawa kidogo wamenielewa na kuniamini kupitia maneno yangu. Wakawa wamenipeleka kwa bosi wao. Yule bosi yeye alikuwa na duka kubwa sana la takataka. Alikuwa anajishughulisha na kuuza ngano, sukari, soda, mikate na vitu vingine kadhalika. Yule bosi akawa nimemwelezea Kwamba mimi natafuta kazi, akawa amenielewa vizuri sana, akaniambia pia mimi nina vijana wengi sana ambao wanafanya kazi kwangu, wanauza kama unavyoweza kuona maji, soda na biskuti na mikate kwenye mabasi ambayo yanatoka mikoani, wilayani na kupita pale Katoro. Kwa hiyo akanielekeza, kijana, mimi nakuajiri, lakini ninachokuomba uwe mwaminifu sana kwenye kazi yangu. Mimi ni Mfipa, mtu wa Sumbawanga. Endapo ukifanya makosa ukaniibia, naweza nikakufanya kitu ambacho kibaya sana. Yani alivyonielezea hivyo. Kwa sababu nilikuwa mdogo, sikutia maanani sana, nikachukulia tu kama kitu cha kawaida kwenye maisha, unaona. Nikaanza kuuza zile business zake kwenye magari kama alivyokuwa ameniambia. Siku ya kwanza nikauza, na ya pili, ya tatu, nikaona kama sielewi na yenyewe, mbona hii kazi sijazoea. Yaani kipindi hicho mimi miguu yangu ilikuwa imezoea kuwashawashwa, labda kuzurura zurura tu. Unaona, yani nilikuwa sina ile akili ya kusema kwamba labda nimeajiriwa, nitulize akili yangu, nitafute pesa, nifanye vitu vikubwa kimaisha. Hiyo akili nilikuwa sina. Akili yangu mimi ilikuwa inanituma kufanya starehe. Na starehe zenyewe zilikuwa ndogo ndogo tu, labda kama kula kula tu hivyo. Na ile kuzurura zurura tu ndio ilikuwa furaha yangu. Ile siku nakumbuka ya mwisho nilienda kuuza business ile pale. Mwenyezi Mungu alinisaidia, niliuza kama shilingi 12,000, lakini baadhi ya bidhaa zilibaki kidogo. Zilipobaki zile bidhaa, akili yangu ikanituma kwamba nitoroke Katoro na nielekee Bukoba. Umeona? Na ndipo nikapanda gari la kutoka Katoro kuelekea Bukoba.
Yaani ukaona kwamba uescape hela ambao umeuza na vitu ambavyo ulikuwa bado unaviuza ukaona uescape navyo.
Ndiyo, nilifanya hivyo kwa sababu kwamba akili yangu ilinituma kwamba hivyo vitu vitanisaidia pia njiani endapo kama kula na kuuza na kupata hela ili inisaidie kimahitaji mengine.
Kwani maisha yalikuwaje hapo kwa bosi wako? Ni kwamba mlikuwa mnanyanyasika au bosi alikuwa noma?
Hapana, bosi alikuwa mzuri, alikuwa peace sana, kwa sababu nakumbuka pale bosi ikifika jioni vijana wote tulikuwa tukikusanyika pale, kama mchele tunapika, kama ugali tunapika, tunakula kwa pamoja. Tulikuwa na chumba tunalala pale kwa amani kabisa. Sema tu mimi utukutu na naweza nikasema ulikuwa ni ujinga, tunajua utoto. Lakini sasa nilipotoroka na zile bidhaa nikawa nimefika sehemu moja inaitwa Chato. Naona nilifika pale na ile gari niliyokuwa nimetembea nayo, nilipofika Chato nikawa nimeshuka sasa. Nakumbuka ile pesa nilitumia nauli ikawa imebaki kama shilingi 6,000. Naona.
Kwenye 10,000 ambayo ulikuwa nayo.
12,000.
12,000.
Ikabaki kama shilingi 6,000. Kwa sababu mimi mwenyewe hata nauli nilikuwa sijui kwamba ni shilingi ngapi, ni ile tu unapanda gari bwana sehemu fulani unashuka na shilingi ngapi unatoa hela. Ikabaki kama shilingi 6,000. Niliposhuka pale Chato stendi, nikaanza kuzungusha ile bidhaa nilizokuwa nazo kwenye box ili nipate tena chochote niuze kinifikishe ninakoelekea. Lakini kwa sababu nilikuwa na haraka na safari, sikufanikiwa kuuza. Nikapanda tena gari kutoka pale Chato kuelekea Bukoba. Na nilitembea na gari kwa umbali mrefu sana. Tukafika sehemu, si ni wilaya ile inaitwa Ubaoni. Umeona, ile tulipofika pale ile gari ikawa imeshusha abiria wote. Iliposhusha abiria wote, na mimi nikawa nimeshuka. Nauli yake pale nakumbuka nilitoa kama shilingi 3,000 kutoka Chato kufika ile sehemu. Umeona? Kwa hiyo nikawa nimebakiza shilingi 3,000 mfukoni. Unaona, na baadhi ya bidhaa ambazo nilizokuwa nazo kidogo sana zilizokuwa zimebaki kwa sababu nilikuwa nazitumia. Kama unavyojua kwa bosi huwezi ukapewa bidhaa nyingi sana, unapewa kidogo, ukiuza ukimaliza unarudia zingine. Kwa hiyo zingine nilikuwa nimeshaanza kutumia, kwa mfano kama soda, maji na biskuti, mikate nilikuwa nimeshaanza kuvitumia mwenyewe kama kula. Sasa tulipofika pale Ubaoni pale kuna abiria wote walishuka kwenye ile gari na mimi nikashuka pia. Muda ulikuwa umeenda sana, ni kama saa 12 hivi. Mfukoni nilikuwa na shilingi kama 3,000. Ikabidi niende kwenye mgahawa, nikaenda kuchukua chakula ambao ni wali maharage, nikawa nimetumia, unaona. Nilipotoka pale kwa sababu ilikuwa ni giza sasa, ikabidi nikatafuta sehemu ya kupumzika ambayo ni loji. Nikapata sehemu ya kupumzika loji ambayo ni shilingi 2,000 chumba kulipia. Nikawa nimelipia ile shilingi 2,000, umeona. Kwa hiyo nikawa sina kila kitu tena pale mfukoni. Na ile loji sio kwamba ina umeme, hapana, ni zile loji ambazo vijijini kama mnavyojua, yani kulikuwa na mshumaa tu mle ndani kiasi kwamba hata kitanda chenyewe kilikuwa si rafiki sana cha kusema ni kizuri, ni vile tu mradi umelala, unaona.
Nililala pale asubuhi palipopambazuka, nikaamka, nikawa nimenawa. Sasa nikawa naangalia yale mazingira ya pale, kuna vibanda banda vingi sana, kama kisenta fulani kimechangamka tu hivi kidogo. Sasa kwa sababu nilikuwa mgeni, nikawa naangalia njia au labda niombe msaada nipate kazi. Sasa kwa jinsi nilivyokuwa mdogo, nikawa na ule uoga, aibu aibu fulani, kwa sababu sikuwa na nguo, kwa sababu labda nina begi, nilikuwa kama jinsi nilivyo tu, yani nguo mbili naweza nikasema ambao ni juu na chini basi. Sasa nikawa nimetoka ile mazingira ya kile kisenta, nikawa nimeona kuna njia, nikaulizia kwamba naulizia njia inayoelekea Bukoba. Nikawa nimeelekezwa na watu kwamba ni hapo. Umeona? Sasa nikawa nasonga taratibu, naelekea njia, naelekea taratibu. Nilipofika kwa mbele kidogo, niliona kuna mgahawa wa hoteli, alafu kwa mbele kuna kibanda. Sasa mimi nilikuwa na njaa sana, alafu nilikuwa sina hela yoyote mfukoni. Ikabidi nisimame sehemu, nikawa nayaangalia yale mazingira, yani kama kuyachora hivi nayasoma kwamba yamekaaje, ili nifike pale labda nikachukue chochote mle, yani nikwapue, naweza nikasema hivyo. Umeona?
Ukapata wazo la kukwapua.
Ndio, hilo wazo lilinipata kwa sababu nilikuwa na njaa sana, alafu nilikuwa sina nauli na ninakoelekea ni mbali, japo nilikuwa sipafahamu. Umeona? Kwa hiyo katika kusema yale mazingira na chora sasa yale maeneo ambayo kuna mgahawa na kile kibanda, bahati nzuri nikapata kumuona mhusika wa ule mgahawa. Nikamuona ametoka kwenye mgahawa na kuelekea kwenye kile kibanda chake. Alipotoka kwenye kibanda akawa ametoka ile mazingira. Umeona? Sasa mimi nikaona kama nimepata chance kwa akili yangu sasa ilivyonituma kwamba nimepata chance. Kwa hiyo nikawa nimetoka ile sehemu nilipokuwa nimesimama kwa haraka sana na kuwahi kwenye kibanda chake, nikakuta kuna hela ambazo ziko kwenye kidude fulani hivi wana sio tunaweza tukakitaje. Nikawa nimechukua zile nikachota kwa mkono wangu wa kulia, nikawa nimeweka mfukoni. Kumbe
Kwa hiyo yani wakati wewe upo pale kwenye mgahawa unakula,
ni kwa siri.
Ulikuwa hauli?
Kwenye mgahawa mimi, sababu kile kibanda kimejamiana na mgahawa. Umeona? Kwa hiyo zile sehemu zote mhusika ni mmoja.
Kwa hiyo ulikuwa umechili tu umetulia, yani ulikuwa unasikilizia nini pale? Ulikuwa umekaa tu au?
Nilikuwa nimekaa sehemu ambayo imejificha kidogo na kiasi kwamba wale wahusika wasinione, ili mimi lengo langu kuu ilikuwa ni kuchora yale mazingira kwamba nikakwapue nipate hela ili nipate nauli ya kuelekea ninakoelekea.
Okay, na huyo muuzaji alipotoka kwenye kile kibanda, basi ukatumia fursa hiyo kuingia kwenye kibanda cha yule jamaa.
Ndio.
Alikuwa ni mwanamke?
Alikuwa ni mwanamke, alikuwa amebeba mtoto.
Okay.
Sasa nilipoingia kwenye kile kibanda nikachota zile hela, nikawa nimetoka. Kumbe bahati mbaya bwana, kuna hela ilidondoka kama shilingi 1000 kwa chini. Sema mimi sikuiona sasa. Kwa hiyo nilipotoka pale na ile sasa, yani naweza nikasema kwamba nilikuwa na yani mapepe, naweza nikasema, naweza nikaita hivyo ni mapepe, kwa sababu nilikuwa na wazo sasa tayari nimeshaiba hela za watu. Je, mwenye hela akiingia kwenye kile kibanda na mimi niko yale mazingira, nikawa nakimbia sasa ile barabara ya kuelekea barabara kuu ambayo ni ya lami. Nilikimbia sana. Bahati nzuri nilikuwa nimefika barabara kuu ya lami, kuna kituo cha bodaboda pale, zipo nyingi sana zimepaki. Nikafika nikamuita bodaboda moja, akawa amenisogelea na kumuelekeza kwamba nipeleke mbele huku, yani sijui hata yale mazingira, mimi nikamwambia tu nipeleke huku mbele. Na akaniambiaje, ni wapi unanielekeza tu nikupeleke huko mbele? Nikamwambia mimi napajua nakuelekea, kwa hiyo wewe nipeleke, nikifika tashuka. Mwenye bodaboda kwa sababu alikuwa anatafuta pesa hakukataa, ikabidi anipakize na kuondoka. Tukakimbia kilomita kama chache fulani. Tulipofika mbele ambao unaona kidogo kuna polipoli, kwa akili yangu inanituma kwamba ile sehemu nikifika labda inaweza ikapita gari, nikapanda gari. Ehe. Sasa nilipofika pale nikashuka kwamba niingize sasa mkononi na ni mfukoni nitoe hela nimlipe yule bodaboda. Ghafla pale kuna pikipiki ikawa imefika pale na kusimama. Na ndipo simama kuna yule mama ambaye niliyomchukulia hela zake, alafu kuna mbaba tena kwa nyuma. Unaona, kwa hiyo walikuja watu watatu, mwenye bodaboda na wale wawili. Hakika yani kiufupi, yani nilistuka, alafu niliogopa, nilitetemeka mpaka jasho lilinitoka.
Ndo mama wa kile kibanda ambacho umechukua zile hela.
Ndiyo, ndo mama mhusika wa kile kibanda na ule mgahawa. Kwa hiyo nilipomuona tu jasho lilinitoka, na yule mama alipofika tu pale anasemaje, ndo huyu hapa. Kwa hiyo nikawa nimewekwa pale kwenye mikono ya yule mbaba, akanishikilia muda ule na kunipakiza kwenye ile pikipiki ambao waliokuja nao wao. Unaona? Kwa yule mwenye bodaboda yeye nilimpa shilingi 1000. Nikawa nimepakizwa na kwenye ile pikipiki waliokuja nao kina yule mama na yule mbaba, nikawa nimerudishwa sasa kule ile sehemu nilikochukulia zile pesa. Umeona? Ila muda huo sasa nina wasiwasi mkubwa sana na uoga kiasi kwamba yani nilimwachia Mwenyezi Mungu kwamba sijui kinachoenda kutokea huko mbele ni nini.
Lakini tulipofika eneo la tukio nilipoibia zile pesa, hakika nilichokiona mbele yangu nilishangaa. Niliona wingi wa watu wengi sana wakinisubiri kwa hamu, kama jinsi unavyoona rais wanavyokuwa wanamsubiri watu wananchi wake. Nilipofika pale wananchi wanasemaje? Ndo huyu alioiba zile pesa. Yule mama anasema ndio, ndo huyu. Mshusheni haraka. Yaani watu kama ni ile kwamba wamenichelewesha kwenye ile bodaboda labda kushuka, wakaninyanyua wao wenyewe kwamba mshusheni. Kwa kweli nilikula kisago. Nilipigika vibaya sana. Yaani nilipigika, nilikula kichapo. Kwa hiyo kila mtu aliyokuwa anakuja na silaha yake, kwa mfano kama rungu, fimbo, chochote ambacho anakiona hichi kinastahili kumweka huyu kijana mwenye banzi, mwenye ubao. Nilipigwa sana kiasi kwamba yule mama sasa niliyomchukulia zile hela niliyomwibia, ikabidi sasa awastopishe wananchi kwamba jamani, wananchi, nawaomba ndugu zangu, msimuue huyu kijana. Nawaombeni, mume wangu hayupo sasa, ameenda kwenye harakati zake. Akirudi yeye ndo atatoa maamuzi kama mnamuua ama mnamfanya chochote, ila kwa sasa hivi naomba muache, msije mkamuua mkaniletea kesi kwangu. Ndio maneno aliyotoa yule mama. Muda huo mimi niko hoi kama jicho nalitoa, yani nakwambia kwa mawenge. Na kipindi hicho mimi nimefungwa kamba, kichapo nimepokea, ila nimefungwa kamba miguu na mikono. Sasa wananchi wakawa kama wamuelewi yule mama, wanasema kwamba wewe unamtetea huyu kijana wakati amekuibia, wakuwa wanaendelea kufanyaje? Kunipiga. Kuna baba mmoja alipita maeneo yale akiwa na pikipiki, akawa amesimama akauliza kuna nini hapo? Akaambiwa huyu ni mwizi. Akashuka akasemaje, naombeni kitu chochote, tumimine mafuta kwenye pikipiki yangu, tumchome huyu kijana, kwa sababu sisi wizi hatufugi, tunataka tufanye kiwe liwe fundisho na kwa watu wengine.
Du, noma sana. Kwa kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi?
Kipindi hicho nilikuwa kama kijana miaka kama 13 hivi. Nilikuwa mdogo.
13.
Ndio, nilikuwa mdogo sana. Muona. Sasa yule baba aliposema vile, sasa wale wananchi hawakubeti sana kumsikiliza yeye, kwa sababu walikuwa na ile mihasira, naweza nikasema wao wanachoangalia ni kuniweka na vile vitu walivyonavyo, kwa mfano mabanzi, mafimbo, marungu. Sasa akaingia mwenyekiti yeye mwenyewe akawaambia, jamani ndugu zangu, basi naombeni mumwache huyu kijana. Kama adhabu mmempatia ya kutosha, ni kama mtu wa kujifunza amejifunza, naombeni mumwache kwa sasa, msubiri mume wa huyu mama akifika, yeye ndo atatoa sasa hukumu kwamba kama mnamfanya chochote, kama mnaua au mnamfanya chochote. Kwa kweli muda huo mimi namuomba tu Mwenyezi Mungu, kama leo ni siku ya kufa, basi ndugu zangu walikuwa hawajui, yani hakuna mtu yeyote ambaye ananifahamu kwa nyumbani aliyekuwa anajua kwamba mimi napata ule, niko kwenye mkasa kama ule pale. Umeona? Ikabidi sasa waniingize ndani kwa yule mama na kunifungia mle ndani, na waliponifungia mimi akili yangu ilinituma labda wataondoka ili mimi nipate chance ya kufanyaje, ya kutoroka, labda pale, labda nifungue kidirisha, kwa sababu kilikuwa imebanwa kweli, lakini kwa mimi ningetumia uzoefu wangu, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa kijana mtundu mtundu, lakini kwa kichapo nilichokuwa nacho na kamba nimefungwa, nikawa nasikiliza kwa nje, hawataki kuondoka wale watu, wanasema tunamsubiri mwanaume akifika atoe hukumu, kama tunamuua tunamuua hapa hapa. Nikasema nilichokisema, nilisema tu Mwenyezi Mungu na kuachia wewe, wewe ndo jaji wa kesi yangu, sababu sina mtu mwingine tena wa kumkabidhi zaidi yako. Hicho tu nilichokisema pale.
Muda huo sasa zile hela ambazo ulikuwa umeshapita nazo bado upo nazo au walizichukua?
Muda huo zile pesa tayari walikuwa wameshazichukua, kwa sababu nilipofikishwa tu pale waliingiza mfukoni mikono yao na kutoa hela.
Na yule bodaboda aliyekuwa amekubeba mwanzo kabla hawajakudaka, ulikuwa umemlipa au na yeye ndo iliisha hivyo?
Yeye hela nilikuwa nimeshamlipa, kwa sababu ile namlipa hela hawa ndo wanafika.
Uko kwenye ile 16,000?
Ilikuwa 12,000.
12,000. Bodaboda ulitumia kama shilingi ngapi kwenye hiyo 12,000?
Nilitumia kama shilingi 1,000 na kubakiza 11,000.
Okay, wamekuweka ndani, wanamsubiri baba mwenye nyumba.
Wameniweka mle ndani, ilikuwa ni muda kama, sababu ilikuwa ni asubuhi, unaona, mpaka muda kama wa saa 8 hivi wanamsubiri baba mwenye nyumba. Kwa baadaye ile saa 8 sasa na madakika nikasikia mtu anasema kwamba yuko wapi? Yaani baba mwenye mji sasa kashafika. Nasikia tu sauti anauliza yuko wapi? Wakasema wananchi, yumo ndani, tumemfungia ndani kwako, mtoeni mlete nje.
Baba mwenye nyumba sasa.
Baba mwenye mji ndo anatoa sauti hiyo kwamba mtoeni mlete nje. Muda huo sasa mimi kidogo maumivu yale bado nasikiliza maumivu, bado nimevimba mwili mzima. Sikuwa na la kufanya kwa sababu Wanavyosema Waswahili kwamba sio funzo na wazazi, ufunzwa na ulimwengu, na kweli ulimwengu ulinifunza. Nikatolewa nje pale, ndipo tolewa nje, yule baba kwa kweli alikuwa ameshikilia panga mkononi. Mimi mawazo yangu nilijua kabisa huenda ananikata kichwa, aniue kabisa, lakini kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa na mimi. Umeona, yule baba aliangalia tawi, kulikuwa na mti mkubwa sana pale nyumbani kwake, kisha akaangalia kule juu, akaangalia tawi kubwa sana, akalikata lile tawi, lina ukubwa kama huu mkono wangu. Umeona, akalikata. Alipolikata akalitengeneza, akalichonga chonga vizuri kiasi kwamba yani liwe size level nzuri ya kunishushia mimi kipigo. Alianza kunipiga yule baba, yani kiasi kwamba kile kichapo nilichokuwa nimepewa na wananchi kikawa tena cha kitoto, yani nilishushiwa kichapo na yule baba mpaka mwenyekiti tena akaja kwa awamu ya pili na kumstopisha yule baba, jamani, utamuua. Ndio alichokisema mwenyekiti, utamuua, naomba umwache.
Muda huo na wananchi wengine walikuwepo au mlikuwa mtu mbili?
Wananchi walikuwa wapo wakishuhudia lile tukio, wameshanifanya vya kufanya wao, wamenipiga vya kutosha. Kwa hiyo wamemwachia sasa baba mwenye mji na yeye ashushe kipigo. Naona kwa kweli yule mwenyekiti akaniokoa, akasema naomba jamani mumwache, kama mtu wa kujifunza amejifunza, naombeni mwache aondoke. Sasa yule baba mwenye mji, sababu alikuwa na miasira, ikawa imetulia kwa sababu uongozi au serikali ilikuwa tayari imeshafika pale na ikaongea cha kuongea. Kwa hiyo yeye sasa hakuwa tena na nguvu ya kusema kwamba endelee kuniadhibu, akawa ameniacha. Lakini pamoja na kuniacha, kuna bado wengine wanaendelea kunishushia yale mawe mawe yale, kupiga yale, unaona. Nikawa nimefunguliwa kamba, kisha na kuniambia kwamba tunakuruhusu ondoka, umeshajifunza. Kama ukirudia tena basi tena utakuwa wewe ni yani, wakasema ukirudia tena kuiba utakuwa wewe ni mzoefu konki, naona tena sugu uliobobea. Wakawa wameniachia pale. Kwa kweli nilikuwa na kanda mbili, lakini zile kanda mbili sikufanikiwa kuzivaa, walizichukua wananchi, yani wao ndio wakawa wamezichukua kama kuvaa wao.
Ulienda na kanda mbili, umetoka bila kanda mbili na kichapo umeambulia.
Na kichapo nimeambulia, na pia nimevimba mwili mzima, na nguo nilizokuwa nimevaa zimechafuka kwenye matope tope, yani mwili kuna baadhi ya sehemu zingine ni damu tu, nimechizizika damu sana.
Da, noma sana.
Kwa kweli asante. Nikawa nimetoka ile mazingira taratibu, huku wakiniangalia wananchi wote, yale macho yote wakinitazama mimi nikiwa naondoka taratibu. Mwendo wangu ulikuwa sio wa kawaida wa kusema labda kama mtu anavyokuwa anatembea. Mwendo wangu ulikuwa kama jinsi anavyotembea kinyonga, yani ulikuwa hivyo taratibu taratibu. Nilijikongoja kwa umbali kidogo kutoka ile mazingira niliyochezeshewa kichapo na kutembea kiumbali kidogo, nikafika mahali kuna, naweza nikasema kuna kama polipoli fulani yale mazingira, yani njia ipo katikati, lakini mkono wa kushoto mkono wa kulia ni vichaka, yani ni polipoli hivi. Kwa hiyo nikaona, kwa sababu nguvu zangu niliona kabisa zinaelekea kuisha, yani naelekea kuchoka, yani kama mtu anaelekea kukata kamba kufa kabisa. Kwa hiyo ikabidi sasa nitoke barabarani nielekee kwenye kichaka.
Muda huo ni saa ngapi?
Muda huo ilikuwa kama inaelekea saa 9 sasa.
Saa 9, saa 9 jioni, mchana.
Saa 9 mchana. Kwa hiyo nilikuwa nimetoka barabarani kuelekea kwenye kichaka. Nilitoka kiumbali kidogo, nilipofika mbele kwenye kile kichaka, yaani nilipofika tu kwenye kichaka kile, nikadondoka, nikazimia na kupoteza fahamu tena pale.
Yaani upo barabarani umechoka, ukaona uingie kwenye kichaka kwa ajili ya kupumzika, afu ukadondoka ukazimia.
Nikazimia. Kwa hiyo kilichoendelea pale sikutambua tena ni kitu gani kilichoendelea pale. Kwa hiyo nilipoteza fahamu.
Naam. Ndugu msikilizaji, nadhani umemsikia vizuri Fongo Msela Shija Amos. Kwa leo naomba tuishie hapo. Ameingia kwenye kichaka kwa ajili ya kupumzika, akapoteza fahamu. Kwao tusubiri kipindi kijacho tutajua ni kipi kilijiri baada ya yeye kuzimia pale. Mi naitwa Lavox, ulikuwa na mimi mwanzo mwisho wa hiki kipindi. Big shout out.